Inatosheleza kwa kila Mtanzania.
Namuona mkuu wa chuo cha maji, wahitimu wetu, watumishi wa chuo cha maji. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tupige makofi mengi sana ya shangwe. Karibu sana. Karibu sana, naomba tuendelee kupiga makofi pale ambapo meza kuu wanaendelea kuchukua nafasi zao. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso. Karibuni wahitimu muweze kuchukua nafasi zenu. Wahitimu kwa haraka haraka, naomba muweze kuchukua nafasi zenu. Ikiwa bado tumesimama, naomba niweze kukaribisha brass band ituongoze kwa wimbo wa taifa. Karibu brass band. Asante sana, makofi tena kwa brass band, meza kuu, washiriki wote karibu muweze kuketi.
Wahitimu safi. Mheshimiwa, katika wahitimu hao kuna baadhi ambao pia hawakuweza kuhudhuria siku ya leo. Sasa naomba kwa ridhaa yako uniruhusu kutoa utambulisho na uniwie radhi Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mahafali ya Chuo cha Maji ni ya aina ya kipekee, huwa tunatembelewa na wageni wengi. Ninafika sasa mahali ambapo naomba nimkaribishe Naibu Katibu Mkuu Injinia Kemikimba amtambulishe mwenyekiti wetu, lakini pia aweze kumtambulisha mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge.
Mimi kabla sijawatambulisha wageni wetu ambao lakini tunatakiwa tuanze kwa kuwashukuru. Tuna mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, Mheshimiwa Daktari Christine Ishengoma. Naomba usimame wakuone. Hao ndio kwa sekta ya maji ndio wanatupa dira.
Ukiwasilisha taarifa wanasema hapa hapana, hapa ndio, hapa hamwendi sawa sawa, hebu fanyeni hivi. Kwa hiyo wanampa sapoti kubwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, ndio maana mambo yanakwenda, ndio maana chuo cha maji mmeng'ara. Jukumu jingine nililopewa la kumtambulisha mwenyekiti wa bodi yetu mpya, mama yetu Dr. Rehema Nchimbi.
Kwa heshima kubwa nachukua nafasi hii pia kuwakaribisheni nyote katika mahafali haya ya 46 ya chuo chetu cha maji. Karibuni sana wote. Karibuni sana wageni waalikwa wote kwa pamoja. Katika hatua ya kufanya chuo kuwa sehemu bora kwa ajili ya mafunzo na kufundisha, mipango ya ukarabati wa madarasa na library utakaogharimu zaidi ya bilioni 6 unategemea kuanza mwezi Januari, kwani taratibu za manunuzi zinazoratibiwa na wizara yako kwa ajili ya mkandarasi zipo mwishoni kabisa. Mradi huu unagharamiwa na Benki ya Dunia kama mkopo nafuu kwa kupitia mradi wa Sustainable Rural Water Supply and Sanitation. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa majengo matatu yenye floor mbili, lecture theater, laboratory na classrooms yenye jumla ya thamani ya bilioni 2.9 unategemewa kuanza katika mwezi Disemba, na majengo haya yatagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na muda utakapofika tutakuomba uje uweke jiwe la msingi. Chuo kwa kutumia mapato ya ndani kimeshatumia zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 15 mapya na jengo la ofisi ambalo watakaa wafanyakazi au walimu 21. Na jengo pia la pembeni ambalo lina huduma za vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Hata hivyo, fedha zaidi zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha mradi huo wa dharura ili masomo yaweze kuendelea bila bughudha rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutumia mapato ya ndani mwaka huu chuo kimeweza kuanzisha na kudahili wanafunzi katika programu mpya 5, ambapo programu 4 ni za shahada ya kwanza na moja ni stashahada. Hii imefanya chuo kuwa na programu 11 za mafunzo kwa sasa, hivyo kuongeza wigo mpana wa kujibu changamoto zinazoikabili sekta ya maji. Mgeni rasmi, katika mahafali ya leo ya 46, baada ya hotuba yako nitakuomba uwatunukie vyeti wahitimu 62 wa astashahada, wahitimu 269 wa stashahada mbalimbali na wahitimu 133 wa shahada ya kwanza. Mwisho lakini sio kwa muhimu, nipende kukushukuru tena wewe binafsi kwa sapoti kubwa unayotupatia Chuo cha Maji. Jumaa Hamidu Aweso, mgeni rasmi wa mahafali ya 46 ya Chuo cha Maji, karibu sana sana uongee na kusanyiko muda utakapofika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nilivyoteuliwa kuwa waziri wa maji, ziara yangu ya kwanza kabisa nilikuja kwenye chuo cha maji. Kwa nini nilikuja kwenye chuo cha maji? Niliamini chuo cha maji ndio moyo wa Wizara ya Maji. Nakumbuka vizuri niliwapa masikitiko yangu, lakini pia niliwapa hamu yangu kwamba nini ninachotaka kwenye chuo hichi. Wizara ya Maji, tukitaka kwenda mbali, mafanikio ya wizara yetu ya maji, tusisahau chuo chetu cha maji. Kuanzishwa kwa chuo cha maji si bahati mbaya. Kuanzishwa chuo cha maji kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha wataalamu ambao watakaosaidia wizara yetu ya maji. Kuanzishwa kwa chuo cha maji kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kufanya tafiti changamoto inayokabili wizara yetu ya maji. Kwa hiyo tumezungumza asubuhi, tunapozungumza chuo cha maji, maana yake chuo cha maji lazima iwe referral. Mahafali ya mwaka jana Mliomba tufanye ukarabati wa mabweni mawili, si ndio? Lakini tukasema hapana, lazima tuyakarabati yote. Hatukuwepo na budget, lakini tukasema tutafanya kila linalowezekana ili tuyakarabati, na mahafali haya tutakayokuja lazima tuone matokeo yake. Nimesimama mbele kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tulivyomfuata kumweleza ametupatia pesa yote, na leo nimefika, nimejionea, nimetaka kupotea. Nikasema ndio chuo cha maji, jipiga makofi mengi sana kwa Dr. Karia kwa kazi ile nzuri ambayo tumeifanya, na tumetoa maelekezo management ya Wizara ya Maji iwepo hapa, na nishukuru sana naibu katibu mkuu. Mara kwanza tulivyotaka kujenga gharama zilikuja kama bilioni 2 na nikasema hapana, lazima tupitie. Nilimtuma kamanda wangu huyu Mama Kamikimba. Tumeona hapa mtu wa mfuko wa maji yupo. DPP upo hapa. Si upo bwana, simama usivae tai tu. Mpigieni makofi mengi sana DPP. Huyu bwana huyu tulikabana koo huyu sio mchezo. Mama Kemikimba, nadhani kutoka hapa wasiliana na katibu mkuu. Fanyeni mtakavyofanya, ndani ya wiki hii hawa watu wa chuo cha maji waletewe milioni 500. Tumeenda pale, yale mabweni yalikuwa na ghorofa 3. Hela hii tuliowapa si ghorofa 3, wameongeza zimekuwa ghorofa 4. Zaidi ya wanafunzi 200 wameongezeka pale, wamepata makazi. Lakini si makazi tu kwa maana ya kuboresha. Nimeingia mule ndani unakuta kitanda kipya, godoro jipya, chezea kalia wewe, piga makofi mengi sana kwa kalia. Tumepata nafasi ya kuzungumza leo na bodi kwa uchache, lakini nimewaambia tunakwenda mwaka mpya. Eneo ambalo nitakaolipa nguvu katika utendaji tukiwepo katika hii wizara ni chuo cha maji. Malengo ambayo tumezungumza katika vyuo vitakavyokuwa bora nchini, basi chuo chetu cha maji lazima tuwe namba moja. Kuelekea naibu katibu mkuu, hatutokuwa na tatizo la ujenzi wa miradi, tutakuwa na tatizo la sustainability. Mradi mmejenga lakini uendelezaji upoje? Hawa ndio watakaoenda kuendeleza. Leo nipo, kesho sipo, lakini huo ndio usia wangu. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na bodi ya chuo cha maji, ninawatunukia Bachelor Degree in Water Resources and Irrigation Engineering ya chuo cha maji hawa ambao majina yao yametajwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa tunaingia kwenye kipengele cha kutoa tuzo kwa wahitimu bora ambao wamefanya vizuri, yani best students in the academic year 2021-2022. Nitaanza katika fani ya Water Resources and Irrigation Engineering na mwanafunzi bora ni Rael Samuel Petro. Karibu sana. Karibu sana. Asante sana. Fani inayofuata ni Water Supply na best student si mwingine ni Abdul Amis. Karibu. Akiwa anakuja Abdul Amis. Makofi kwa Abdul. Naomba niweze kuziita mbele taasisi tatu ambapo ndani ya mwaka mmoja wameshirikiana vizuri sana na chuo chetu cha maji na tukaona vyema tuweze kuwapa tuzo za asante kwa ushirikiano mkubwa walionao. Naomba niweze kuita taasisi ya kwanza na hii si nyingine ni National Water Fund. Karibu sana mwakilishi National Water Fund. Mkurugenzi, makofi kwa mkurugenzi National Water Fund.
Na taasisi ya pili ni Zanzibar Water Authority. Karibu mwakilishi Zanzibar Water
Niliyokabidhiwa na bodi ya Chuo cha Maji, sasa navunja mahafali haya ya 46 ya Chuo cha Maji. Asante sana.
Ndani ya miaka 4 nimejifunza vitu mingi na natumaini katika vile vitu ambavyo nimejifunza tutavitumia kama sisi mainjinia kubuni mbinu mbalimbali na katika hii miradi ambayo inaendelea kuisaidia iweze kwenda kwa haraka na tuweze kufikia malengo.
Wakulima mimi ninachoweza kuwashauri wasipende kutegemea mvua, yaani wawe na alternative way. Kwa mfano unaweza ukawa unatengeneza greenhouse, una tenki lako labda la lita 1000, katika ile greenhouse yako unaimwagilia vizuri, unatumia umwagiliaji ambao ni mzuri, either ni sprinkler, drip, unamwagilia vizuri, unapata mazao mengi, sio kidogo. Kwa mfano ukitegemea mvua, unaweza ukategemea sehemu ya kuvuna gunia 4 unapata gunia 1, wakati ungefanya umwagiliaji wa kisasa ungepata gunia 4 zile zile.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.